Planet Media na mimi hapa ni Mich Babu. Niko na wazee bwana hapa, wanangu wa harakati.
Ah, tumwagilie huko.
Niko na Makata the Boy, nipo na mwanawe hapa, mshikaji hapa, tuko pamoja.
Tumwagilie huko kabla tujaenda. Yaani wewe mwenyewe
Tunataka kupata kastori kadogo ili tuweze kuwaletea nyinyi tuwasimulie.
kama ni wanunulia huku mbili.
Huyu mwanangu ni mtu wa mziki Makata kama mnavyomjua, lakini hapa kwa leo kwanza tutagusia zaidi kastori yake hivi, atatusimulia na tutapata kailio. Ni story gani ambayo tayari anaenda kutusimulia.
Tusuka upendeze.
Kaa hapo ili uweze kutusikiliza ni kitu gani unaweza kupata kwa Makata the Boy. Makata, mambo vipi?
Fresh, niambie mzee.
Unasuka rangi gani?
Poa, inakuwaje?
Sawa.
Fresh lakini baba vipi?
Ya unyama mwingi.
Haya sasa bwana Makata, nimekutafuta muda mrefu sana lakini bado sijakuona, ile unazunguka huku unapita huku nini.
Yesu, niende hivi kwanza.
Ila bwana nilivyokupata hapa kuna kastori hapa kimeingia. Kastori kazuri hivi. Nasikia uliwahi kusafiri hapa. Hebu nipe mchakato, hii safari ilikuwaje na shida ambazo tayari ulizipata, maana umesafiri lakini umerudi ghafla. Kuna mambo mengi yalitokea kwenye hii safari. Watazamaji wa Planet Media wanahitaji kuona na kujua jinsi gani safari yako ilivyokuwa, kwa sababu wamekuona kimya, lakini umetuambia ulikuwa umesafiri.
Ona kata wewe, anza upya.
Hii safari ilianzaje na ilikujaje? Hebu tusimulie kidogo tupate kujua.
Safari magumu ya maisha ya Tanzania, nikaona da, kwa nini nipate magumu ya maisha, bidi nitoke nje ya Tanzania ili nikatafute nyingine za kazi nje ya Tanzania.
Ndio. Ndio.
Unaelewa? Ya, nimeondoka zangu hapa, tumeondoka watu watatu hapa.
Mimi nimetoka kwenye
Nimeondoka mimi hapa na mshikaji wangu huyu hapa na mshikaji wetu mwingine ambaye sasa hivi yuko Australia. Tumemwacha Australia huyo mshikaji.
Kwa yeye mmemwacha huko.
Yeye kwa bahati ya misukosuko tulioipata kukamatwa, yeye bahati nzuri akatoboka, yupo Australia sasa hivi.
Akatoboa.
Ya, sisi tumeanza safari yetu hapa tukafika paka Mtwara.
Hebu subiri kwanza. Hebu tuanzie hizo plani za safari hapa ilikuwaje kuwaje na mlikuwa na lengo gani ni kweli ni ugumu wa maisha, lakini vipi mliipanga pangaje? Hata ilikuja ile mzuka tunataka kuondoka sasa tunaenda huko. Vipi wanangu, vipi fresh poa poa?
Unajua sisi vijana, au sio?
Ndio.
Vijana sisi tunahitaji maendeleo.
Ndio.
Ushaelewa? Tumekaa tukafikiria tukaona da, kwa nini sisi tunapoteza muda hapa sasa hivi? Na huko Tanzania maisha yamebana sana.
Ndio.
Tutoke nje ya Tanzania tukatafute maisha mbele.
Sasa.
Tukakaa na wanangu, tukakaa tukapanga siku ya safari. Siku ya safari imefika tukaondoka. Sisi tumepitia, wakati tunaenda tumepita njia ya Mtwara. Mtwara pale tumechukua meli tukatafuta Komoro.
Ndio.
Komoro tukakaa kama baharini kama siku 4 kwenye bahari tunatafuta Komoro.
Hapo subiri. Hii safari ilianzia wapi? Ilianzia Bongo au hapa hapa Zanzibar?
Ilianzia Zanzibar.
Zanzibar.
Ilianzia Zanzibar, tukatoka Zanzibar tukaingia Dar es Salaam, Dar es Salaam tukachukua usafiri mpaka Mtwara.
Yes, ndio.
Mtwara haikuwa rahisi lakini bro. Mtwara pale tukasubiri Sopea, kuna meli inaitwa Sopea ambayo tumetumia siku 4 kutoka Mtwara mpaka Komoro.
Yaani hii Komoro ina visiwa vinne ambapo kuna Anzwani, kuna Moheli, kuna Moroni.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo sisi first time tulikuwa hatujui kama kuna hivyo visiwa.
Kwa hiyo mmeona meli hii hapa itawafikisheni Komoro, kwa mkajua?
Ushanifahamu? Sasa pale lakini pale bandarini yupo ajenti wa meli ambaye yule jamaa ni Mtanzania ambaye yeye meli zote zikiingia pale lazima zionane na yeye.
Ndio.
Kwa hiyo tulipokuwa tunakwenda kukutana naye sisi, kuna hela ambayo alitajia pale. Ilikuwa ni euro kama 200.
Ndio.
Ndio yani tunapanda meli. Sasa sisi tukawa hiyo hela tulikuwa tuko nayo.
Ndio.
Tukabidi tumeongea naye sasa, akatuuliza bana, mimi naenda kuongea na kapteni, lakini huyu kapteni ameniambia hii kule Komoro ina visiwa vinne kama unavyoona Zanzibar, yani Unguja na Pemba ndo unapata Zanzibar.
Yaani hapo wakati yani mlishafika Komoro hapo sasa hivi.
Hatuja
Hatujafika Komoro.
Yaani mmeongea naye
tuko Mtwara, tuko
Tuko
kutoka hapa
Mtwara.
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 Yupo Mtwara pale bandarini.
Yuko Mtwara kwa sababu
Yaani yeye yuko Mtwara, hayuko kule.
Mtwara bandarini, hayuko kule.
haiko kule, wala hajawahi kwenda kule. Lakini yeye ni ajenti ambaye yani meli zinazotoka Komoro zinakutana na yeye.
Hajawahi kwenda, lakini maelekezo.
Kwa sasa
Sawa.
siendi.
akatuuliza kwa sababu ile meli inaenda Anzwani. Unaona? Kwa hiyo alipokuwa akatuuliza sasa sisi tulikuwa tuko na mtu ambaye tulikuwa tunawasiliana naye.
Ndio.
Ambaye akatuambia bwana mimi niko Komoro. Sisi tulikuwa tumeuliza hivyo kwa sababu sisi tulikuwa lengo letu ni kutaka kutoka tu kwenye nchi.
Ndio.
Kwa tukaambia kwa sababu wewe hii si ni Komoro tu. Yaani tukaamini labda ni kama darajani na huko nuko, umeona bwana.
Sasa. Ndio, ndio sasa.
Sasa tukaambia basi sawa. Sasa jamaa akatuuliza, je, mnaenda Anzwani au mnaenda Moheli au mnaenda Moroni? Sisi kama sisi tunaenda Komoro. Basi kwa sisi walikuwa ni Komoro.
Ndio.
Akaongea na kapteni. Kapteni akakubali. Kwa mara kwanza alikubali kapteni. Fika siku kutaka kuondoka. Yaani yule ambaye tulikuwa tunaongea naye kwenye simu na tulipokutana naye face akawa amekataa ile hela kama sisi tumeongeza. Kwa tunaongea naye akakubali. Akatuambia kama kutakuwa na uwezekano, kama kutakuwa na uwezekano, kwa sababu sisi tulikuwa na vipimo vya kwenye COVID.
Covid.
Ndio,
Kwa hiyo ikabidi tufanye vipimo.
Ndio.
Sasa tukabidi pale kaa na operation ikabidi tuende hospitali ya pale ya Mtwara pale. Kuna hospitali pale inaitwa sijui ni sasa nimesahau hospitali.
Sawa.
Tumeenda pale hospitali, tukakutana na dokta pale, tukapata vile vipimo, tukaforce siku ile, tukapata na vyeti kila kitu. Tukaenda tukampelekea jamaa, akasema basi sawa, safari ipo, tutaondoka leo usiku.
Haya, hapo hapo. Makata, kabla yani hamjaondoka, unajua hizi safari tunazungumza ugumu wa maisha nini, ile ndio inatusababisha sisi kutaka kukimbia, lakini kabla ya kufikiria ugumu wa maisha, labda kulikuwa kuna mtu kama kichocheo ambaye tayari alikuwepo nje akamwambia, wanangu mimi niko kitambo tu kwa mnakwama wapi? Yani hiyo kulikuwa hakuna hiyo.
Watu tuko nao,
Ndio waliotoa ushawishi nyinyi waku.
yaani kwa sababu mtu ambaye alikuwa tuko naye yuko Canada, yupo jamaa yuko Russia.
Ndio.
Sasa huyu jamaa wa Canada huyu, yani huyu ndio face, yani ilikuwa ndio mtu wa kwanza kwa sababu huyu tulikuwa yani mtu ambaye tulikuwa tuko naye.
Ndio.
Kwa hiyo ilitokea safari ambayo hiyo safari ilitoka kwenye mikono yetu sisi. Sasa kilichotokea sisi tulikuwa hatuna passport.
Bado kwanza, ndio.
Umeona? Sasa uzuri wa yeye alikuwa passport yuko nayo.
Ndio.
Wakati sisi tulikuwa tunafanya harakati za passport, mpaka tunakuja kupata passport, ile safari imeshakuwa imewadia, na sisi yeye kwa sababu ndio alikuwa na passport, tulikuwa tumeshapeleka maelezo yake mara ya kwanza kabisa kutafuta visa na nini. Kwa hiyo akawa ameondoka tayari.
Sawa. Kwa kawaida.
Yeye akawahi kuondoka. Kwa hiyo na sisi tulipokuja kuitafuta ile nafasi kwa njia ya hii, kama yeye aliondoka tukawa tumekosa. Lengo letu sisi kwa sababu sisi tunataka kufika Ulaya. Tulikuwa tunataka kufika Ulaya, tunajua kama tukisafiri tukipitia kwa hizi njia za huku tutafika tu.
Whatever, ili mradi tufike Ulaya.
Yani tulikuwa tu lengo letu tulikuwa hata kama bwana tutoke hapa kihalali, lakini kulikubakia hata tukistoroa haina shida. Umeona bwana? Sasa yule, yani yule ndo kama ndo alikuwa kama anatunini sisi, yani ni
Masai siko huko
Sasa alileta ushawishi.
mtu ambaye alitupa kwa
wewe nani?
Okay, sawa.
Huku.
Sasa baada ya huo ushawishi kule, mnasema kwamba mlipofika wapi hapa,
Si ndo mnahusika mumwite mwenzie.
Mtwara.
mkaenda kupima Mtwara vipimo vile, mkawasiliana na ule jamaa. Baada ya kupata vipimo sasa tayari mliforce kila kitu kikawa ni hapo hapo.
Sasa vile vipimo pale kwenye vile vipimo vile vyeti viko viwili. Kuna cheti cha njano na kuna kile cheti ambacho cha kawaida. Ambacho cheti cha njano wanakiita
Fever.
bwana. Kwa tukawa tumeenda kumpatia yule. Sasa sisi mimi na Rasta hatukuwa na hiyo cheti cha njano ile. Huyu ndio alikuwa nacho. Ambapo katika pale katika malipo huyu alibeba akaenda akapeleka. Kwa tukawa tumemalizia basi kwa sababu hii hata kama mnai pengine mimi nitachukua kwa sababu nimeshaonyesha kitu nitachukua.
Hayupo nenda.
Kwa na kama hela nyingine ilikuwa imebaki kama 1,500. Ile hela alikuwa tuwezi kwenda kuitumia. Kwa hiyo tukampatia yeye atafute njia. Kwa hiyo tulifika saa 11 tukaitwa pale, tukaingia getini bandarini pale, tukafanyiwa pale ilikuwa migration pale, wakatukagua kwanza. Tukaingia kwenye meli migration, wakaja kwenye meli ile kugonga pasipoti zetu. Tukabadilisha pasipoti pale, wakatuuliza bana mnafanya nini? Tukamwambia tunafanya biashara. Tukamwambia biashara eh.
Mmeonana naye?
Sawa. Safari ikaanza. Safari ilianza siku ile ilikuwa usiku. Tumeenda tumekwenda mpaka tumefika Msumbiji. Ambapo ilikuwa ni Mozambiki, ilikuwa Maputo. Pale meli ikaharibika. Tukakaa pale siku mbili. Ni siku moja nzima, tukakaa siku moja nzima haijaondoka pale. Baadaye ikakubali nini, tukaondoka pale.
Simu yake si hapa.
Tukakaa kama siku tatu hivi. Na ile nafikiri ilikuwa ni ya nne. Tumefika Anjwani. Tukampigia yule simu yule jamaa alikuwa anaitwa yaani ni Komoro, lakini ni
Ambao wajua ni nini Komoro hiyo? Komoro yote.
Nyinyi bado hamjajua
visiwa tofauti. Hatujajua.
Sijajua
kwa sababu ni wageni.
Sasa sisi kwa sababu jamaa tuambia kama bana nyinyi mkifika tu kama Komoro mmeshafika sehemu ambapo mimi nipo.
Pigie.
Nipigie. Sasa jamaa anaitwa Buruani.
Ndio.
Kwa tulipofika pale jamaa wale wanaongea Kifaransa, wanaongea Kikomoro. Unaona? Hawajui Kiswahili kabisa.
Sawa sawa.
Sasa tulipofika pale sisi tulikuwa hatuna internet ya kule. Inabidi tumuombe mtu alikuwa na internet ya kule tutie hizi namba za yule Buruani ambazo zile namba ni za zile namba sio za Kikomoro, zile namba ni za Kisomali. Lakini sisi tulikuwa tujui namba ya Komoro, kwa tukajua zile namba za Komoro. Kwa tulivyozitia zile zikawa WhatsApp, lakini jamaa alikuwa tunamcheki hapo yuko online. Sasa kwa sababu alituambia mkifika bandarini mkiuliza Buruani mtanipata. Tulipofika pale bandarini tukaulizia, bwana tulikuwa tunamhitaji Buruani. Umeona? Tulikuwa tuko bandarini sasa hapo kwa sababu migration ilikuwa imetuzuia.
Ndio.
Umeona bwana? Na migration tulikuwa tuwezi kuongea kwa sababu Kiingereza hawajui. Maana wao wanajua Komoro na sasa pale kuna jamaa anabeba mizigo.
Faransa.
Unaona? Akapiga jamaa akabwana Buruani tunamfahamu, ngoja tumuite. Sasa yule Buruani alikuja pale.
Si ambaye tayari aliwapatia si nyinyi katika kumcheki, ni mwingine.
Yule Buruani ambaye tulipatia sisi simu, alituambia mkifika Komoro, kama mtanicheki nitakuwa sipatikani.
Ndio.
Pale bandarini ulizieni Buruani, mimi nafahamika sana, ni mtu ambaye watu wananijua.
Kwa hapo ilikuwa kabla ya kuchukua zile namba kupeleka kwenye simu, kabla ya hapo.
Ya kufika kwenye simu hiyo nyingine ambapo tulikuwa tuko Tanzania hapo.
Ndio.
Kwa tulipofika kule sisi tulikuwa internet hatuna, line ya kule sisi hatuna, ndio kwanza ni wageni.
Ndio.
Kwa tulipomcheki katika simu ya mtu mwingine ambaye ni Mkomoro, ndio akawa haiko online kwa muda huo. Kwa hiyo tukasema tukabidi tuulizie kama alivyotuambia. Tukaulizia akaja Buruani. Sasa Buruani anakuja. Maana yule jamaa alikuwa kule mimi nilikuwa ndo naongea naye sana kuliko hao. Kwa hiyo mimi nilikuwa namuona kwanza alikuwa ni mtu kama anaonekana ni ostaz. Sasa alipokuja pale jamaa amekuja ni mteja. Kaja kabisa namuona huyu mteja kabisa.
Mteja
Sasa angalia kilichotokea sasa. Wakati nilikuwa naongea naye akaulizwa yule jamaa. Sasa uzuri wa jamaa anajua Kiswahili.
Lakini Kiswahili anachokijua pale ni tofauti na nilikuwa ninachoongea nacho kwenye simu.
Tofauti na yule ambaye tayari unaongea. Eh.
Akawa ameongea Kiswahili, mimi ananiambia kwa Kikomoro. Sema sasa uzuri wa pale Mungu akawa amejalia. Yule jamaa anapoongea mimi nilikuwa kidogo namuelewa. Tulikuwa tunaongea naye pale, sisi tulikuwa tuna hela kulipia visa. Kwa sababu sisi tunajua pale visa ni free.
Ndio.
Lakini tulikuwa tuna hela kulipia visa. Kwa hiyo ikabidi sisi, kwa sababu vijana naye kaja kutuchukua naye anafahamika. Ni kweli yeye ni mbeba mizigo pale. Ikabidi ilikuwa ishafika usiku tayari. Sisi tukasema tukatoa kadi ya benki, tukasema bwana itabidi tutafute benki tukalipe. Sasa pale na sehemu zenye benki ni mbali.
Ndio.
Wakasema bwana itabidi tuzuie pasipoti zenu na huyu jamaa atakuwa ndo zamani yenu nyie. Bwana Buruani sisi yeye amekuja Sasa yule jamaa akatuchukua sisi.
Ambaye tayari huo Buruhani ambaye tayari mliletewa, ambaye tayari si.
Yule Buruani ana rafiki yake ambaye alikuja naye pale.
Ndio.
Ambaye huyo rafiki yake aliwahi kuja Dar es Salaam. Kiswahili anajua kidogo.
Ndio.
Akatuchukua kwa mbali kidogo,
Mbali sana.
Eh.
akametuchukua akatupeleka mpaka kwa huyo, sio kwa Buruani sasa, kwa rafiki yake yule Buruani. Akatuambia bwana nyinyi itabidi mabegi yenu nyinyi mweke hapa. Umeona? Tukaweka mabegi yetu pale. Tukaondoka na yule Buruani. Sisi kumbuka nilikwambia kama kuna jamaa tulichange ile yetu ya Kikomoro ile 150,000.
Ndio.
Tukamtolea Komoro ambaye alikuwa ni 5,000. Tukampa. Akatununulia chakula, tukawa tumekula. Sasa hapo ilikuwa ni saa 1.
Usiku.
Sasa wakati sisi tunakula ile sehemu ambapo tunakula ilikuwa vyombo vimeisha, yani vya kupewa watu wote sisi watatu. Kwa hiyo mimi na yule Rasta tukapata chakula, huyu akaja pata chakula mpaka sisi tumalize kula.
Ndio.
Kwa hiyo huyu bwana akachukua na yule Buruani wakaenda, kwa sababu sisi tulinunua samaki. Alisema tunaenda kupika kile, baadaye akairisha akasema mimi sitapika samaki, naenda kusema kwa hifadhi. Kwa hiyo kama ameondoka na huyu bwana.
Wakati nyinyi mnakula.
Tunakula. Wameenda kama mtaa wa nyuma kidogo kuna gorofa. Ambapo yani kuna gorofa kama gorofa ya 4 hivi, ya 6, ya 6 hivi.
Juu
Juu kabisa kama amepanda nao jamaa. Lakini walipoingia mle ndani kuna mateja. Unaona? Kuna mateja, huyu mshikaji afu vipi anaonekana mteja.
Vipi inakuwaje?
Na sisi tulikuwa tunaongea na simu kwa hivi. Akawa ametulia. Sasa yule jamaa akamwambia bwana hapa si ndio sehemu tutakapolala. Sasa kwa sababu sasa hivi tushakaa huko juu, tushaleta samaki, turudi kule chini na jamaa tutakuwa tumemaliza kula. Tufanyaje? Wewe upatie chakula ule tuingize tukapumzike.
Ndio.
Lakini akawa wakati alikuwa na huyu anaongea naye akawa ametoa pia pombe akawa anakunywa. Ana pombe ndogo hivi alikuwa anakunywa. Kali sana pombe. Sasa alipokuja mimi nilikuwa nimeshaongea na Rasta. Bwana jamaa mbona alikuwa anaongea naye kwenye simu kama sie.
Ndio.
Umeona? Sasa Rasta akaniambia hebu simu sasa, simu alikuwa nayo. Kwa hiyo alipokuja wakati anakula akanigia simu.
Ndio.
Sasa tulivyokuwa tumeenda mara kwanza kupeleka kule mabegi. Yule jamaa nilikwambia anajua Kiswahili kidogo.
Ndio.
Yule jamaa ana laini ya Kikomoro alitupatia sisi. Ambapo alipotupatia laini ya Kikomoro tukabeba na sisi tutoka kusalimiana na familia, tutoka kusalimiana kuongea na familia zetu kuambia kama tumefika. Kwa hiyo tuna hela yetu tuwekee MB, akamtuwekea MB. Ina maana ile simu nilipomwomba bwana ilikuwa simu tayari iko na MB na tushapata hiyo laini ya Kikomoro.
Ndio.
Tukatia pale, mimi nikamwambiaje? Bwana ngoja nimpigie yule Buruani. Sasa wakati napiga ile simu ikawa inaita. Unaona?
Eh.
Afu yule jamaa tangu yule Buruani ambaye amekuja tangu nimekutana naye hana simu anaonekana.
Ndio, eh.
Akapokea jamaa, nikamwambia bwana vipi kaka, poa. Fresh fresh. Nikamwambia sisi tushafika Komoro. Nikamwambia nimefika Komoro, wewe mpo sehemu gani? Nikamwambia sisi tuko Nzwani. Akaniambia da, sasa mbona nyinyi mmeenda Nzwani? Mimi nipo Moroni.
Moroni.
Kwa hiyo itabidi nyinyi kesho mchukue boti mje Moroni. Hapo kuna meli ya serikali, mchukue boti, mchukue meli ya serikali mje Moroni.
Ambao Moroni ni mji mkuu wa Komoro nzima.
Ndio, Wakomoro.
Ndio mji mkubwa wa Komoro nzima.
Eh, ndio.
Unaona? Sasa nikawa nimeanza kupata kuona kama yule jamaa sasa nikawa napata uhakika sasa yule jamaa si.
Eh, kwamba si ndio.
Sasa huyu akawa ameshapewa chakula. Mimi tumekaa mimi na yule Rasta. Yule jamaa akaona kama sisi tumemtenga tukaa tuongee naye. Akaja pale. Akaniambiaje?
Yaani baada ya kujua kwamba ni Buruhani kwamba mwingine, lakini yeye hajajua.
Yeye alikuwa hajajua.
Hajajua bado.
Lakini tulikuwa sasa tukawa
Lakini nyinyi wenyewe tu automatic mkawa
Shajua.
tumemtenga.
mmebadilika.
Sasa yule jamaa
Tumebadilika.
Sababu hata kama hujamtenga inakuwa kuna kitu automatic kinakuja pale.
sasa yule jamaa akawa amenifuata mimi.
Hofu, hofu.
Mimi nikamuulizaje? Akawa amenifuata mimi. Ananiambiaje? Alikuwa ananiambia Komoro. Yaani kwa Kikomoro ukisema markabu, markabu ni meli. Akaniambia ile meli mliokuja nayo mle ndani kuna mtu mnamfahamu. Aliuliza kwa Kikomoro hivyo, lakini markabu ni meli. Kwa hiyo maneno mengine alikuwa anaongea kwa Kiswahili. Nikamwambia ndio kuna mtu anafanya naye. Kisha mimi nikamuulizaje? Mbona brother mimi nimefika hapa na kupigia simu upatikani? Yule Buruani mteja sasa. Nikaa namuuliza, akaniambia mimi mbona simu nimepoteza muda? Na miezi kama mitatu nimepoteza simu mimi.
Wakati tunaongelea tu kwenye meli.
Sasa hapo nikaa sasa nimeshapata uhakika kama huyu jamaa si.
Huyu si.
Lakini sasa akaniambiaje? Ngoja huyu amalize kula, nafikiri itakuwa nyinyi mmechoka, tuende tukalale.
Lakini hapo tayari mshapata direction ya Buruhani.
Sasa mimi yule jamaa tulipoanza kurufiana, aliponiambia hivyo, nikamwambia sawa. Mimi sijapata majibu kama kule alikoenda na huyu bwana kuna mateja. Unaona bwana? Huyu bwana alikuwa akula huyu chakula hakukila. Alikula kidogo tu akaacha. Kile kitendo cha huyu kula kidogo kuacha, yule jamaa alikasirika. Akawa anagomba kwa Kifaransa. Sijui hivi na hivi, anaonekana anasema nyie mniamini, sijui kitu gani kitu gani, akawa anagomba kwa Kifaransa. Sasa alipokuwa anagomba, akatuambia basi sasa kama nyie mmekataa kula, twendeni tukalale. Sasa huyu akaniita kando, bwana huko jamaa unapajua? Huyu akaniita mimi.
Ndio.
Tukawa tumemwacha na Rasta. Kwa sababu yule jamaa anavuta sigara, yule Rasta anavuta sigara, yule ambaye sisi tuko naye. Kwa wakawa ni wameshakuwa kama ni marafiki kwenye uvutaji wa sigara. Kwa hiyo mimi nimekaa naye, akaniambia bwana, yule jamaa mimi nimeenda naye sigara kula.
Sehemu sikiona kama nzuri. Sasa mimi nikamwambia juu kama sisi sehemu sio nzuri na huyu jamaa mimi namuona ni mteja. Twendeni tuko yule kule tukaka mabegi, sisi tukaombe tulale. Unaona?
Ambako mlikoweka mabegi ni kuzuri.
Ni kuzuri kwa yule jamaa ambaye ni mstaarabu, ni mtu ambaye ana familia yake, ana duka kubwa na nini, umeona bwana.
Hakuna shida.
Yeye anafanya hisa, yani anawauzia vitu kwenye meli. Ananunua kama kutoka Dubai, anawauzia watu kwenye meli. Kwa hiyo pale ukienda unaweza kumuona kama ni mbeba mizigo, lakini mtu ambaye anafanya biashara na wale wenye meli. Sawa, sasa yule jamaa akanifuata mimi. Kwa maana niona mimi naongea sana. Akanifuata akaniambia, wewe kwambia hawa twende tukalale. Mimi nikaa nimekataa, nikamwambia mimi siko tutaweza kwenda kulala. Kama amekasirika sana. Akaniambia, nyinyi mnakujua kule kwa yule jamaa. Si basi nendeni wenyewe. Sasa yule rasta akaniambia usitumie hasira hizo, usimwambie kile kiasira. Tumwambie tu kwa kistaarabu kwa sababu hatujajua huyu atatusaidia vipi kesho. Naye kana naye mpaka kule kwa yule jamaa. Kwa yule jamaa wakati sisi tunakuja kwenye ile meli, yule jamaa na mwanawe ambaye alikuwa yuko Tanzania. Yule jamaa ambaye tumeweka mabegi. Kwa pia tulikuwa tuko naye. Kwa tulipofika pale tukawa tumemuona. Yeye pia alikuwa anakuja Komoro, ni Mkomoro. Kwa tumemwona vipi sasa yule anaongea Kiswahili kidogo. Vipi kwa tukamwambia mwanangu sisi tumekuja kwa mshikaji wetu kama tumempigia simu lakini hayuko hapa Komoroni. Kwa sisi tunaomba tuhifadhi leo, sisi kesho asubuhi tuondoke Moroni. Basi akasema basi sawa. Sasa yule mtoto ambaye tumekwambia ni ambaye baba yake ndio ambaye amechukua mabegi yetu, akakaa ametukataa. Lakini baba yake akasema bwana subiri, mimi na dada yangu ambaye ana mtoto yuko na chumba. Anakaa gorofani lakini halali sana kwa gorofani kwa sababu balaa.
Hapo mlishafika Moroni.
Bado tuko bado kwa Nzwani.
Hapa tumefika Moroni, tuko pale pale.
Kwa yule buruhani wa pale ndo aliwakataa.
Nzwani ni usiku bado huo. Yule Buruani ambaye tulikuwa tunaongea naye kwenye simu ndo akatuambia kwa Moroni. Yule Buruani sisi ndo tulimkataa baada ya kuona mazingira yake sio mazuri, hatuwezi kwenda kulala.
Sawa sawa.
Tukamwambia tupeleke kule tukaweka mabegi yetu. Kwa kama ametupeleka pale. Baadaye pale tukawa tumeongea naye akatuita huyo mshikaji sasa ambaye anaitwa Fahadi. Ambaye huyo Fahadi na yule jamaa ni mtu wa mjomba wake. Yaani yule jamaa na dada yake ni mjomba wake anaitwa Fahadi. Amekuja yule jamaa sasa hajui Kiswahili hata kidogo. Hajui Kiswahili wala hajui Kiingereza, anajua Kikomoro na Kifaransa. Sasa wakati sisi tunaongea, yani tukiwa sisi tunaongea wenyewe, ana furaha sana.
Enjoy yani.
Ana enjoy sana. Sasa mimi nilikuwa namwambia kwa Kiswahili. Sasa wakati namwambia Kiswahili kuna neno ambalo nilimwambia. Nikamwambia wewe ni rafiki yangu. Akawa amenikamata yule rafiki. Yaani hata jina aniita rafiki rafiki. Na kingine huyu jamaa yuko na ngoma zake. Kwa tulikuwa tumekaa tumemsikia anapiga nyimbo ya Mbosso. Nikamwambia hata wewe ni msanii, nikaa nimemuonyesha video ambayo nimekupiga hapa tumeshoot. Nimeonyesha kama amependa sana Makata. Akasema naomba jina lako YouTube. Akanaangalia zile nyimbo. Jamaa tukalala naye asubuhi akaja. Tukawa tumeongea naye, tukamwambia bana sisi tupeleke kule migration tukachukua passport zetu, tushatoa hela benki tayari. Tukachukua passport zetu tukapeleka, tukachukua passport zetu tukarudi pale. Tukaulizia chombo cha siku ile ambacho cha kwenda Moroni, tukawa tujapata. Tukakaa kama wiki mbili pale. Unaona, kwa jamaa yule dogo ambaye tulikuwa tuko naye Fahadi. Asema bana msiondoke bana, bakini hapo, tukamwambia sisi tuondoke tufanye kazi na kule ndo kuna mtu wetu. Basi sawa, tukakaa siku hiyo tukapata usafiri, tukaenda mpaka Moroni. Sasa tumefika Moroni, hapo nimekwambia kama ile laini ambayo tulinunua kule Anzwani, kule Moroni pia unaweza ukatumia. Kwa hiyo sasa laini yetu iliisha MB.
Kwa sababu ni ile ile
Komoro yote
Yote ni Komoro.
Komoro moja.
Tulipofika pale ikawa MB zimeisha. Sasa kinachotokea pale sasa, hawa watu wa Anzwani na watu wa Komoro na watu wa kule Moroni wanaongea Kiswahili tofauti. Yaani huku tulikuwa tulipotoka kwa sababu tunakwambia tunakaa wiki mbili. Kwa hiyo tulikuwa tuna shida, ilikuwa naweza nikatoka nikaenda dukani, nikanunua vitu, nikarudi. Na mtu naongea naye, naelewana naye, namuelewa hata kama siwezi kumjibu, namuelewa. Yaani namuelewa hata ataongea maneno yote namuelewa.
Ndio, lakini Moroni ndo shida.
Na yeye kujibu ndio shida. Kwa kile kilikuwa pia kimetusaidia sana. Na pale sehemu ambayo tulikuwa tumekaa marafiki zetu walikuwa wanakuja, tulikuwa na rafiki yetu mmoja anaitwa Zope, Fahadi na watu wengine wengine. Wale tuliwafundisha Kiswahili wakawa wanajua. Kwa pili kama imetusaidia sisi sana. Kwa hiyo tulipofika pale tukawa hatuna MB, hatuna hizo MB, tukatafuta mtu akatuambia bwana sasa pale hela yetu ilikuwa imeisha. Hela kule ilikuwa ni nyingi sana kwa sababu kutoka kule mpaka pale ilikuwa ni euro kama euro 40 kama 80 na hapo.
40.
Umeona bwana. Sasa tukamwambia jamaa tukamuuliza, bwana kutoka hapa mpaka, kwa sababu pale tulikoshushwa ni kijijini. Sasa ina maana sisi tulikuwa tuna mjini ambapo ni Moroni. Hapo sisi tulikuwa tunaitwa pale kwa panaitwa Masimbini.
Hapa
Masimbini?
Domoni ni kule huku kunaitwaje huku?
Masimbini ilikuwa sisi kama
Hivi Masindini, Shindini,
Ambao ni kijijini, Shindini.
Shindini, palikuwa panaitwa Shindini.
Shindini.
Sasa kutoka pale Shindini mpaka Moroni ni kilomita kama 40.
Ndio.
Sasa kama hapa na mjini Zanzibar.
Ni kama hapa na mjini Zanzibar.
Kwa hiyo tukawa tumemuuliza akatuambia bwana hapa ni mbali sana. Sisi tulikuwa tuna hela.
Mfanyaje na hela ishishi?
Hatujakula. Sasa 500 kule tukanunua 2500 hapa Bongo.
Tulikuwa na 500 ya kule. 2500 ambayo ya huku.
Tukanunua vitu kama mandazi hivi na mkate tukawa tunakula. Bwana tukasema tunafanyaje hapa? Na si MB hatuna. Tukasema tutembee. Tukatembea, tukatembea. Nilikuwa nimekwambia ni kilomita 40. Tukatembea kijiji cha kwanza, tukapita kijiji cha pili, tukapita mji wa tatu.
Kwa mliondoka asubuhi pale.
Unaitwa mji wa nne. Nilikuwa ni mida saa 6 mchana.
Saa 6 mchana.
Tukatembea mpaka saa 8.
Njiani kama vijiji vitano hivi, tufika kijiji cha tano, ilikuwa ni Ijumaa siku hiyo.
Njiani
Tukakuta sehemu kuna sheli. Tukaingia pale sheli bwana, tukauliza bwana, tuko na kadi ya benki hii bwana, sisi hatuna hela kwenye akaunti.
kadi yenyewe tubwa.
Kadi ni tupu. Sema sasa tunatumia ule ujanja. Kuna bwana, kwa sababu pale tushaambiwa pale hakuna benki karibu.
Ndio.
Kwa hiyo tunatumia kama kuomba msaada, mbali mtu atuonee maana tupatie hela.
Ndio sasa.
Wale jamaa ambao tulikuwa tunakutana nao kwa nikauzu. Mtu akwambia bwana mwanangu hapa yuko mjini. Kwa hiyo tutafanya itabidi mpande gari. Bwana sisi hatuna hela. Ah, jamaa anapiga kimya anamchukua. Sasa tukawa tumetembea tumetembea. Tukapita kama kijiji cha tatu. Kijiji cha tatu kuna sehemu kama kuna msitu. Hapo kwenye msitu unajua tofauti ya kule Komoro. Kule Komoro watu wenye mashamba.
Ndio.
Yaani ni tofauti na huku. Mtu mwenye shamba kisha kuwa na shamba haendi kupalilia wala haendi kulifuatilia. Kwa hiyo kuna maembe, yani maembe unafanya kuchukua tu hivi.
Yanadondoka ndio.
Yaani mapapa yale mafenesi ya kumwaga.
Mafenesi.
Kwa hapo kuna msitu, tukabidi tukaingia kwenye msitu, tukakata fenesi, tukakaa tunakula kidogo
Chini hapo.
Kama mnakula kwanza.
tunapata nguvu. Sasa lile eneo tulipovuka kile kijiji, tukakutana na gari, ilikuwa kama gari ya serikali, lakini kulikuwa na jamaa amevaa kanzu tumekaa, tukamsimamisha yule jamaa. Yule jamaa Kiswahili haelewi.
Kajua ndo hapa.
Yule jamaa Kiswahili haelewi lakini ameishi Dar es Salaam kidogo. Kwa hiyo anajua Kiingereza, alikwenda kusomea Kiingereza. Bado tukamwambia bwana vipi poa sasa. Tukasema bwana vipi nyinyi mnatoka sehemu gani? Tukamwambia sisi tunahitaji kutoka Moroni na nini. Sasa kidogo kama anatuhofia kwa sababu ile eneo alitukuta halina nyumba karibu.
Ndio.
Na sisi anatuona ni Watanzania. Akasema bwana ingieni kwenye gari. Ingia kwenye gari.
Ni namna fulani wanaogopewa Tanzania.
Sana sana kwa sababu ni watu ambao hawana matokeo mazuri.
Ndio.
Kwa tumeingia kwenye gari, akatuambia sasa nyinyi huku mnaenda kwa nani? Tukamwambia sisi kuna mtu naye tusaidie namba ya simu. Tukampigia yule jamaa yetu ambaye sasa ni yule Burwani ambaye nilikwambia tulikuwa tunawasiliana naye.
Ndio.
Tulipompigia yule brother, akasemaje? Nyinyi mko wapi? Tukamwambia sisi tupo kwenye gari brother, sisi tushafika Moroni tunakuja. Akasema sawa, lakini kama nyinyi mnakuja mkifika bandarini, Moroni bandarini, shukeni hapo, lakini msinitafute mpaka ifike usiku kwa sababu mimi sipendi kuonekana mchana.
Kikeni.
Sasa hapo kidogo nikawa nimepata shuku.
Kaanza kushtuka sasa.
Sasa kwa sisi mji sehemu sisi ni wageni.
Wageni.
Tutakaje mpaka usiku na sisi wote hatuna internet brother.
Na sasa hivi hata kula hatuna hela, hatuna.
Hatujakula sisi na tukiwa tukifika tusipate sehemu tupumzike. Akasema mimi sitawezekana kuonekana mchana. Ninachowaambia ndio hivyo ndugu zangu. Akawa amekata simu. Sasa yule jamaa ambaye tuko naye kwenye gari, nimekwambia Kiswahili haelewi. Sisi tukabidi tumfahamishe kwa Kiingereza. Bwana bwana hivi na hivi. Akasema ah, hebu mpigie, akasema mpigieni tena simu huyo jamaa. Tulipompigia simu jamaa akakata, akapiga kwenye video call, akapiga kwa video call. Akawa tunamuona amekaa sehemu kama kuna bahari hivi.
Mwenyewe ana wasiwasi.
Akasema unaona hapo unaponiona mimi? Mimi sitakiwi kuonekana mchana. Sasa haya maelezo anayosema kwamba haiwezekani kuonekana mchana na maelezo ambayo tulikuwa tunawasiliana naye kwa Tanzania anatuambia kuna kazi na nini, vitu ambavyo viko tofauti kabisa. Unaona? Akasema poa. Tukasema poa, poa, liwalo na liwe.
Liwalo waliwe.
Sisi tukafika bandarini, jamaa akafikisha mpaka sehemu ambapo yule jamaa ametuambia tushuke. Tukashuka pale. Sasa tumeshuka.
Hapo hapo. Bwana mpenzi mtazamaji wa The Planet Media, hii ni sayari ya habari, sayari ya burudani. Nikukumbushe tu usisahau kusubscribe, kulike, comment, kushare video zetu pendwa kabisa. Leo tuko na Makata na rafiki yake, lakini kilichokuwepo hapa ni kastori kamoja kazuri sana ambayo tayari unaisikiliza hapa. Tutarudi tena kwa sehemu ya pili ili tuweze kusikia sehemu hiyo. Basi wewe fuatilia chaneli yako pendwa The Planet Media ili tupate sehemu ya pili, ujue story ilikuwaje. Hawa jamaa walitoka kwenda machimbo, lakini kilichowakutia wenyewe hapa ndio utasikiliza ni kitu gani kilichowakutia. Ni story moja nzuri sana kwa wale vijana ambao tayari wako na haso za kutafuta maisha, kutaka kuvuka boda na vitu vingine kama hivyo. Sehemu ya pili tutaonana, tutakutana huko.